Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Sayare, ni wakati mwingine tena ambapo tunaungana kwenye kipindi Jukwaa la Gumzo. Hiki ni kipindi ambacho kinahakikisha kwamba masuala yote tunayotaka kufahamu kitaifa na pia kimataifa yanaweza yakaangaziwa, na pia ni fursa nzuri ya kuweza kufahamu ni kipi ambacho kinazidi kutendeka kwenye kaunti zetu na pia serikali yetu kuu na pia kutoka kwa mashirika mbalimbali. Hivyo basi, kama uko pale nyumbani unazidi kutazama na ungependa kuwa mgeni wa Jukwaa la Gumzo, basi pia ni fursa nzuri niweze kutoa kwako kwa minajili ya kuweza kuweka mwaliko pamoja nasi ili uje ukaeleze kama ni bidhaa ungependa kuweza kutangaza ama ungependa kuwafahamisha wananchi jambo fulani, basi itakuwa ni fursa nzuri. Mahala pazuri pa kufanyia basi ni kwenye Jukwaa la Gumzo. Siku ya leo niko na wageni wawili studioni, mpenzi mtazamaji, ambapo tunataka tuweze kuangazia swala nzima la afya katika kaunti ya Uasin Gishu na pamoja na ushirikiano mkuu wa shirika la AMREF katika kuhakikisha kwamba matibabu yanakuwa kwa wananchi wote. Niko tayari na waziri wa afya katika kaunti ya Uasin Gishu na pia niko na mwakilishi wa shirika la AMREF. Mengi na zaidi tunaenda kuyapata tu papa hapa, mpenzi mtazamaji. Mwanzo tutaanza na kitambulisho, watakuwa wanajitambulisha, alafu tuingie moja kwa moja kwenye mazungumzo. Ni mengi tutaangazia haswa wakati huu ambako kuna kuenea kwa virusi vya corona, wengi wanasema awamu ya pili. Nitaanza pale upande wangu wa kulia nikianza na waziri wa afya katika kaunti ya Uasin Gishu. Utajitambulisha tu kwa watazamaji.
Asante sana watazamaji, hamjamboni. Jina langu ni Evelyn Rotich, mimi ndio waziri wa afya katika kaunti la Uasin Gishu.
Okay, asante sana, anasema Evelyn Rotich ambaye ni waziri wa afya kaunti ya Uasin Gishu. Upande wangu pia wa kulia karibu nami ni mwakilishi wa shirika la AMREF, karibu sana studioni.
Asante sana mtangazaji, hamjamboni wasikilizaji na watazamaji. Kwa majina naitwa Ernest Ruto kutoka AMREF Health Africa. Nasimamia usaidizi wa AMREF hapa Uasin Gishu County.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, mimi naitwa Ivan Vodohi, kwa hivyo tutakuwa tunaanza moja kwa moja. Tukianza na waziri wa afya, utatupatia tu kwa sasa hali ya maambukizi ya virusi vya corona iko namna gani katika kaunti ya Uasin Gishu, na labda ni kipi ambacho mnafanya kuhakikisha kwamba mnadhibiti kuenea kwa virusi vya corona?
Asante sana Ivan. Kama government ya ugatuzi ya Uasin Gishu tumeweka mikakati tofauti tofauti ku ensure kuwa tunapigana na hili janga la corona. Na hili ni janga ambalo ni mpya, hatujajua really ni nini ambayo tutafanya ndio tuweze kukabiliana nayo. Lakini tumeweza kuwa na mikakati tofauti tofauti. Tulipoanza hapo mwanzo, tulianza na sensitization. Kuwaambia watu, kuhamasisha watu jinsi ya corona ina spreadiwa, jinsi ya kukinga, na ni nini utaweza fanya ama ukisike, ama what are the signs and symptoms. Na hiyo ndio bado tunasisitisha saa hizi. Kwa sababu ukijua kuwa uko na corona, unaweza kupata matibabu mapema. Kwa sababu tunajua watu kuna different remedies. Unapata watu wanasema, juzi nimeongea na parent mmoja aliniambia mtoto wake alienda form 4 na alienda na dawa karibu kilo 2. Na hiyo si vitu yenye tuna really tuna promote. Kwa sababu tunasema hili janga kweli liko, hatuna tiba. Lakini tukianza kwanza kujiself medicalize, hapo ndio tuna lose. Kwa sababu mtu utakuja kwa hospitali, saa zingine mtu anaanza anasema anaumwa na kichwa, anameza Panadol ama anameza dawa ya malaria na labda sio malaria. Sasa hii self medicalization ndio tunajaribu kwanza kuambia wasikilizaji, tafadhali ukijisikia tu uko na signs and symptoms, kama uko na fever, unasikia unaumwa na throat, unaumwa, unasikia yani just discomfort yoyote mwilini mwako, the best thing ni kwenda to the nearest health facility. Hapo kwanza tukiweza kupatia maanani, tukitia maanani basic things, alafu tuweze pia kujikinga, kuosha mikono, kuvalia barakoa. Hiyo ndio information yenye tumeweza kusensitize. Tumeweza pia kujitayarisha katika Institutions zetu, health facilities zetu mingi, unapata staff wetu wote wako trained on COVID issues. Tumetrain pia on infection prevention and control. Hiyo ndio very important, ndio tuweze prevent really and control the spread of corona. Na mtu akijisikia kama hajisikii vizuri, akienda to the nearest health facility atapata maagizo, kama ni referral, ni matibabu atapewa, ama ni kama ni referral atakuwa referred. Na tuko na teams tofauti. Kuna team yenye ina test, kuna team yenye inapeana hiyo maagizo, kuna team pia yenye inaenda kwa manyumba ikiongelesha watu juu ya corona. Tuko na team ya hospitali yenye watu wakigonjeka wanakuja wanahudumiwa kwa hiyo mahospitali. Na kama Uasin Gishu tume identify different institutions, lakini tumeanza na Kabarnet na Elgeyo Border, ambayo sahii tunaweza kusema tuna admit wagonjwa wenye wako na ugonjwa wa corona. Sasa kama county tumeweka mikakati tofauti tofauti. Tumeweza pia kuongea na different groups, religious leaders, tumeweza kuongea na business community, tumeweza kuongea na hotel owners, business owners, watu tofauti, kuwaambia ni jinsi gani tunaweza kuyakinga corona. Tumeweza pia kuongea na institutions of higher learning kama ma polytechnics, TTIs, kama RVTTI hata polytechnic. Tumeweza kuongea na hao kuwaambia ni jinsi gani tunaweza kukinga corona. Tumeweza kufundisha pia wanafunzi vile wanaweza kujikinga. Tumeweza pia kuwa na mawasiliano na head teachers wa primary na secondary na Ministry of Education. Sasa tunafanya kazi now different stakeholders ndio tuweze ku deal na hii COVID-19. Sio kitu rahisi. Ukipata hata religious leaders tumeongea na hao, tumekuwa na mikutano na hao na different stakeholders wametusaidia. Tumekuwa pia na partners wametusaidia kufanya kazi ya kusensitize na kutuprovide na support. Unajua wengi wametupa fedha, wafadhili wengi wametusupport. Kama AMREF naweza kuongea, AMREF Africa, kama AMPAC, kama UNDP, kama Red Cross, tumekuwa na different supermarkets, tumekuwa na business community, tumekuwa na farmers, tumekuwa ili janga la corona tumeweza kufanya kazi pamoja. Na ningesema katika kaunti yetu, the person mwenye anachair hii COVID, maneno ya COVID ni His Excellency the Governor Jackson Mandago, akiko-chair na the county commissioner. Na tunaweza kwa sababu ya hiyo leadership from the top, tumeweza kuweka mikakati tofauti, tumeweza kuwork na different sectors of government, tumeweza kufanya kazi na polisi. Polisi wanatusaidia sana kwa enforcing. Unapata kwa sekta ya matatu for example, tumepeana maagizo tusipeleke full capacity kwa matatu, lakini utapata hiyo inafanyika full capacity. Utapata hoteli pia tumesema social distance. Sasa tunawork kwa waafisa wetu wa afya wanafanya kazi na maafisa wa polisi ama wa serikali mbalimbali kuensure kuwa tuna enforce hizo maagizo ambazo zimepeanwa.
Okay.
Ndio.
Asante sana Waziri Evelyn, labda tutakuja kwako baadaye, manake kuna suala ambalo ni tata. Watu wengi sana wanaleta wagonjwa wao katika kaunti ya Uasin Gishu. Ni jambo ambalo tumeshuhudia sisi wenyewe, la utatuangazia hilo baadaye. Je, mmejipanga vipi kuweza kukabili idadi kubwa ya wagonjwa hasa wa virusi vya korona ambao wanakuja katika kaunti ya Uasin Gishu baadaye? Lakini nitapenda sana tumlete Ernest Ruto kwenye mazungumzo. Labda Ernest, mbali na kaunti ya Uasin Gishu, ukiwa unaangazia pia AMREF mnavyosaidia katika kukabili janga hili la korona, je, kuna sehemu nyingine ambazo pia mko pale kuhakikisha kwamba mnasaidia?
Asante sana Ivan. Kwa AMREF iko na 9 counties yenye inasaidia hii kupigana na janga la corona. So Uasin Gishu ni mojawapo ya counties yenye Tuna support.
Mhm.
Vile umesikia waziri akisema kuna wafadhili wengi.
Mhm.
AMREF ni moja yao tu, kuna wengine.
Mhm. Mhm.
Na kwa upande ya AMREF tuna ufadhili kutoka European Union ya kusupport hizo 9 counties.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na hizo 9 counties ilichaguliwa kulingana na idadi ya maambukizi wakati ilipoanza.
Mhm. Mhm.
Na Uasin Gishu ilikuwa ni mojawapo ya wale counties walipata maambukizi ya kwanza kwanza.
Mhm. Mhm.
Na kuna kaunti zingine inasaidiwa na wafadhili wengine.
Mhm.
So AMREF inachukua 9 counties, kuna zingine zinasapotiwa na Red Cross na wafadhili wengine.
Mhm. Mhm.
So kwa Uasin Gishu tunasaidia na idara ya afya ili kupigana na hii janga tupate kudhibiti.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na vile waziri amesema kuna mikakati mingi yenye wameweka.
Mhm.
So kazi yetu kama wafadhili ni kuwawezesha
Mhm.
kuimplement hizo mikakati zingine
Mhm. Mhm.
kwa ile yenye wameweka.
Mhm.
Kati ya hizo yenye AMREF imesaidia ni kwa upande wa PPEs, hii ya kujikinga, barakoa, gloves, sanitizers na zingine za kuweka uchafu mahali inatakikana.
Mhm. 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 Mhm.
Na pia tumeshirikiana kuelimisha wafanyikazi wa afya, wahudumu wa afya, ili wapate naye kupeana huduma ya hali ya juu ili tupate kudhibiti hii ugonjwa.
Mhm. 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 Okay.
Pia tumewasaidia kufikia kwa community, na ambaye moja yao ni nyinyi, mmetusaidia kufikisha ujumbe kwa community sensitization, na tumeshirikiana na Wizara ya Afya kufikisha ujumbe mpaka pale kwa mashinani, ili pia wananchi pale wapate kutusaidia
Mhm. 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 Mhm.
kupunguza hii uenezaji wa hii ugonjwa kwa community, kwa sababu sasa haiko kwa highway vile tulikuwa tunafikiria mbele, vile ilikuja mbeleni.
Mhm. Mhm.
Sasa imeingia kwa community na tuko nayo kwa mashinani.
Okay.
So ile ni mikakati wizara imeweka. Kazi yetu ni kukuja tu complement ama kuweka kitu kidogo pale ili wapate kufikisha.
Okay. Okay. Asante sana Ernest Ruto. Mpenzi mtazamaji, tunazidi kusonga mbele. Baadaye tutarudi kwako Ernest, maanake tunajua kwamba huenda virusi vya korona vikafika mahali vikafika mwisho. Na je, kama AMREF mko tayari kuweza kuendelea kusaidiana na kaunti hata baada ya korona? Hilo tunakuja baadaye, lakini nataka nije katika suala ambalo tulikuwa tumeangazia waziri, ni kwamba kuna wagonjwa wengi ambao wanatoka katika kaunti tofauti. Sisi pia tunao wale ambao wamekuja kweli wakisema niko Uasin Gishu hapa. Labda mnajipanga vipi kukabili idadi kubwa ya wagonjwa ambao wanashuhudiwa, ikizingatiwa kwamba tumefahamishwa hata ile oksijeni inakuwa kwamba ni haba, na vyumba vya ICU vimeweza kujaa. Je, katika kaunti ya Uasin Gishu swala hili mmejipanga kulikabili vipi?
Ivan, ningesema unajua watu wanatembea kutoka kaunti moja hadi nyingine, lakini ombi letu kwanza ni kuomba kuminimize hiyo movement.
Mhm. Mhm.
Kama hakuna really haja ya mtu kutoka kaunti nyingine kuja kaunti la Uasin Gishu, wavumilie tu mpaka wakati ambayo hii janga la corona itakuwa imeisha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini hatusemi hatutaki wageni. Tukipata wageni tunawahudumia pia.
Mhm.
Na ningesema kwanza hata wagonjwa wote wenye tuliwahudumia katika Kamalel walikuwa wanatoka hata outside the country, walikuwa wanatoka Mombasa.
Mhm.
So katika kama kaunti la Uasin Gishu tukipata mgonjwa hatubagui.
Mhm.
Mtu akipatikana akiwa mgonjwa tunawapa matibabu.
Mhm.
Na ningesema hii ni kaunti moja yenye tuliwapa, bado tunawapatia matibabu free of charge.
Mhm.
Hakuna mwenye analipa hata shilingi moja.
Mhm.
Anapata matibabu yake, akipona anaenda nyumbani.
Mhm. Mhm.
Na tuko na, kama ukiona tulipata support from the national government, walitupatia 125 million, county assembly pia wakatupatia 200 million.
Mhm.
Na sasa hiyo pesa ndio tunatumia sasa kununua more equipment.
Mhm.
At first tulifikiria probably hili janga linakuja na linaenda, lakini tunaona sasa more severe cases na tume procure more equipment yenye iko sahi kwa evaluation process.
Mhm. Mhm. Mhm.
We are sure probably in the next one month or so zitakuwa zimefika.
Mhm.
Na among them ni 20 ventilators.
Mhm.
Unajua tunajua hapa katika kaunti la Uasin Gishu tuko na ICUs mahali tofauti.
Mhm.
Kama kaunti yetu tulisupport MTRH Na ventilators nne ndio waweze kuhudumia wakaaji. Na sasa tumeona pia hiyo need sasa ya kukuwa na more ventilators. Na tumeprocure 20 of them, na zikikuja tutaweka kwa different health facilities. Tunajua kweli tuko na changamoto na qualified staff, lakini tutaona jinsi yenye tutaweza kutumia wale wenye wako already existing na kufanya maybe contract or something like that, ndio tuweze ku provide hiyo services. Na tunajua hii kupatiana huduma ya COVID-19 ni very expensive. Ukipata PPEs, a full PPE kit would cost about 6,000 shillings. Na unajua mhudumu mmoja ndio anatumia moja kwa siku. Na tunajua ni challenge sana. Tumepata kweli support from different partners. Tumepewa na support na Equity, tumepewa support na AMREF, hata AMPATH, several partners, UNDP nimesema. Na other partners wenye sijawasema sahizi, lakini tuko na very big list of partners wametusupport. Sasa kupatiana hiyo service ya COVID-19, kupata mgonjwa ni very expensive, lakini tunaona with time maybe resources zitapunguka, lakini what we are requesting, tukiweza kuikinga ndio tutapata a few people requiring care. Ndio tukiweza wote, unajua tukifanya kazi pamoja, na especially mtu akichukua personal responsibility kujikinga. Kweli najua kuna wengine wanasema nimepata hii COVID na nimekuwa nikinawa, nimefanya kila kitu, nimevaa barakoa, nimekaa nyumbani. But unajua hiyo interaction, labda kuna interaction na mtu mmoja mwenye alikuwa exposed, ndio ime expose wengine. Sasa tunataka kusema tukiweka preventive measures, tutaweza kabisa kuminimize the number of those very severe cases. Ndio.
Okay. Naam, asante sana waziri. Umeangazia swala nzuri kwamba serikali ya kaunti ya Uasin Gishu inatoa matibabu ya bure, na nitataka uweze kuzungumza labda mnashirikiana vipi na hospitali za kibinafsi kuhakikisha kwamba japo wao hawatatoa bure, lakini waweze kutoa kwa bei ambayo inaweza ikawa ya mwananchi. Hilo tunakuja, lakini baada tu ya kuweza kuzungumza na Ernest Ruto. Labda Ernest, nilikuwa nimekuuliza hapo awali mipango ya baadaye, hata kama virusi vya corona vitafika mwisho, je, AMREF iko tayari kuweza kuendelea kusaidiana na kaunti? Na pia kuna wale ambao wameathirika Ernest, walipoteza kazi zao. Je, mbali na kuweza kusaidia kaunti ya Uasin Gishu, je, AMREF kuna vile ambavyo mnaweza kuingia kwa vijiji na kuwasaidia walioathirika labda baada ya kupoteza kazi?
Asante sana Ivan. AMREF ilikuwepo kabla ya COVID na itakuwepo baada ya COVID ikisaidiana na idara ya afya kudhibiti ugonjwa zingine. Na kwa hii janga la corona, hii support ni ya European Union. Na hii support tuko na mpaka December 31st. Hatusemi tutaondoka baada ya hiyo because AMREF iko na activities zingine mingi kando ya hii ya janga la corona. Kwa hivyo AMREF bado itakuwa na tumekuwa kwa Uasin Gishu, tumekuwa kwa kaunti zingine. Hizo 9 ni kwa corona peke yake, lakini tuko kwa kaunti zingine kwa activities zingine za kushirikiana na idara ya afya kudhibiti ugonjwa zingine. Kwa ile umekusia kwa upande ya wenye wamepoteza kazi. AMREF ni kusensitize watu tu ya ili wapate kujikimu kimaisha. So tutakuwa tunafikisha ujumbe kwa wananchi huko mashinani ili wapate kufanya ile kazi ya kujitegemea. Ile kitu tunaomba saa hii ni saa ile hatuna kazi ya kufanya huko kwa barabara. Tunaomba watu wajishughulishe na kazi ya kupata mapato ili tusiwe tunaenda maybe kwa soko ama kwa center kwa nini kujiexpose. Tukae nyumbani tufanye kazi ile inatupea mapato. Kuna kazi mingi tunaweza fanya. Yeah, so ile tunaomba watu tu ni wasikae wakiangalia tu kupata kuwa employed. We can also employ ourselves through njia mingi yenye ziko. Ni ile tu tunatakikana kupata ile elimu kidogo tuko nayo ya kuanzisha biashara, pia watu waanze biashara ili wapate kuemploy wengine. Yes.
Naam, asante sana. Tuje kwako Waziri Evelyn Ruto, labda swala hilo la hospitali za kibinafsi kushirikiana na kaunti ili kuhakikisha kwamba japo janga hili lipo, pia nao waweze kuwasaidia watu.
Ivan, asante sana. Jina langu ni Evelyn Rotich Siruto.
Oh, sorry, Rotich. Sawa.
Sasa vile hili janga lilianza, tuliweza kuita hospitali tofauti. Tukawaelezea tunajua kweli hili janga linakuja na ni nini tunahitaji. Na tukaweza kuambia tunahitaji each facility, kwa sababu mmekuwa mkiprovide services, watenge isolation unit, kwa sababu kawaida a hospital must have an isolation unit. Na huwa tunaweza kwenda kutembelea kuona kuwa wagonjwa wenye wako na virusi vya corona wako katika isolation, ndio tukinge wale wengine wenye hawana corona. Pia tunajua ni very expensive kuprovide hiyo services, kwa sababu nimesikia vile tumesema maneno ya PPEs. So what we do is kama county ya Uasin Gishu ndio tunaona tumetenga facilities fulani, ndio mtu kama tumekuwa na wengi wanatransferiwa kutoka facility moja wakuje kwetu, kwa sababu hiyo ni service yenye tuna provide free of charge. Lakini in the long run nimesema ni expensive sana. So ingeweza tufanye tujikaze wote, kwa sababu nilikuwa nikisoma about China. China kweli ilianzia, lakini saa hii wameiweza kuicontrol. Na ninajua ni kwa sababu ya kutia maanani maagizo, hiyo basic maagizo yenye wameambiwa. Kunawa mikono, kuminimize overcrowding, wavae barakoa na watii tu maanani. Na tukifanya hivyo ndio ningesema hiyo burden, hiyo cost itarudi chini tukitake personal responsibility kila mmoja wetu. Hiyo ndio yenye ningesisitiza, kwa sababu serikali haitaweza kuprovide your service. Na tumeona pia vile ugonjwa inaenda the trend. Unaweza kuwa na bahati ukuwe asymptomatic ama ikuwe very severe kwako. Sasa the best is wanasemanga kuzuia ni bora kuliko kuponya.
Okay.
Ndio.
Naam, hili ni swala tata, ningependa nyinyi wote muwe na maoni, kila mmoja atakuwa na jambo la kusema. Tumeweza kusikia kutoka kwenye vyombo vya habari kwamba dawa ya corona, kuna wale ambao wanasema tayari imeweza kupatikana ile ambayo inaweza ikasaidia kukinga, na labda ningependa tu kumpatia Ernest Ruto, najaribu kuchanganya Rotich na Ruto lakini sawa, nitajaribu sana. Ernest Ruto, labda kuhusiana na swala hili nzima la kwamba tumeweza kupata ile ambayo ninaweza ikasaidia kudhibiti corona, unaweza ukasema nini?
Asante sana Ivan. Sisi sote tumesikia kwa mtandao ama kwa redio ya kwamba kuna uchunguzi inaendelea, utafiti ya vaccine ya kinga ya corona. Na sisi sote tunangojea sana kwa sababu ni matarajio yetu ya kwamba hivi karibuni tutapata hiyo chanjo ya corona. Na kutokana na ile utafiti imefanywa, imesemekana kwamba kuna zile zitakuwa na kinga ya zaidi ya 90%, kuna zingine ya 70%, na tunashukuru sana. Na ningependa tu kusema pia Kenya tumesikia pia ina shirikiana na nchi zingine kufanya hizi utafiti. Na tuliona ya kwamba kuna moja inafanyika huko nini KEMRI ya Malindi. Na tunangojea sana. Tunashukuru ya kwamba Kenya iko kwa laini ya mbele kwa utafiti. Na tunatarajia sana. Otherwise tuna ile kitu tunaomba tu watu ni tuendelee kujikinga, tusitarajie tu hiyo dawa ama kinga yenye tuta vaccination yenye inakuja kama itapatikana. Tuendelee kujikinga kwa ile mikakati imewekwa na idara ya afya ili tupate kupunguza hata dawa ikikuja isikuje kutumia kujitibu, lakini ikuwe tu ni ya kukuja kujikinga. Saa ile sisi wenyewe tumechukua ile jukumu ya kujikinga.
Mpenzi mtazamaji, nafahamishwa kwamba muda wa kwangu umetamatika. Nitampatia Ernest tu dakika moja aweze kusema kauli yako ya mwisho, alafu nitakuja kwa waziri ukiwa unamalizia. Labda Ernest.
Asante sana Ivan. Nashukuru Sayare kwa kutupea hii fursa ya kufikisha ujumbe huko mashinani, na tunataka tu kuhimiza wananchi wa Uasin Gishu ya kwamba Wachukue jukumu ya kibinafsi ya kujikinga na kukinga mwenzako, na tuweke mkakati ile, tufanye ile mkakati tumeambiwa ili tupate kudhibiti hii corona. Ile ingine naomba ni ile ya hisani ya kusaidia wamama. Kuna ile ambulatory services, bado tunaendelea kufikisha hiyo ujumbe ili wamama wapate kusaidika wakati wa curfew. Na hii ni ambulatory services inasaidiwa na AMREF na inaitwa Wheels for Life. Ile mama anatakikana tu kufanya ni kupiga simu ya 1196 1196 na atasaidiwa na experts wenye watachukua hiyo simu. Na hiyo huduma ni ya usiku ya wakati wa curfew saa 1 mpaka saa 11, na atachukuliwa kutoka nyumbani kama saa, akipata ile uchungu ya kuzaa, kama anatakikana kuzaa atapelekwa kwa hospitali ya serikali iko karibu na nyumbani. Atafikishwa na hakuna malipo yoyote.
Okay.
Ambulance itakuja kumchukua.
Okay.
Otherwise nashukuru, asante.
Asante sana. Nitampatia waziri dakika 2 manake utakuwa unaangazia swala hili la dawa ya corona. Alafu pia wanasema corona imechukua, it has taken over, manake magonjwa mengine yamewekwa chini. Sasa kila ugonjwa inaonekana kwamba ni corona. Hata mtu akienda hospitalini, jambo la kwanza anaambiwa labda ni corona. Unaweza ukaangazia swala hilo tukimalizia, waziri.
Asante sana Ivan. Kweli tunajua corona imechukua attention sasa. Na ni kwa sababu tunajua ni effect yake ni mbaya sana. Ndio tunataka mtu akikuwa tu kwa hospitali tuna rule out corona, ndio tuweze tu pia kufanya other tests. Unajua ni rahisi kwa sababu tunajua sasa corona vile tumeona inachukua watu kwa haraka sana. Sasa na effect zake ni mbaya. Ndio unaona tunafanya hivyo. Lakini bado hakuna matibabu. Na kama vile nilisema hapo awali, to minimize self medication. Unapata mtu anasikia tu sore throat kidogo, ndio yeye amekimbia kwa hospitali, I mean kwa supermarket, I mean chemist, ananunua dawa. Unapata kuna entrepreneurs pia wengine Kenya. Mtu anakuambia niko na dawa ya corona. Anakutengenezea concoction, labda hata inaweza kudhuru afya yako. Sasa tungetaka tu kuambia Wakenya wakuwe waangalifu, wajue before tafadhali nijiengage, nieke dawa kwa mwili yangu, inaweza dhuru afya yangu badala ya kusaidia. Na tunasema sahi bado hatuna dawa ya corona. Tunaweza tu kutreat symptoms. Mtu akikuja mapema akisema ako na fever, tuna make sure hiyo fever inakuja chini. Na the reason ni tunataka kuprotect organs ya mwili.
Okay.
Kwa sababu unajua kukiwa na ugonjwa fulani ina affect organs mbalimbali. Na corona tunajua ina affect lungs sana sana na ina affect the pancreas.
Okay.
Sasa ina overwork those organs, ndio unapata mtu anaenda chini haraka. Lakini tuki-identify mapema, mtu apate matibabu mapema, kwa sababu ya lungs apewe oxygen, mwenye anahitaji oxygen na apewe matibabu, tunaweza kusaidia watu ambao wako na ugonjwa wa corona.
Okay.
Ndio.
Asante sana mpenzi mtazamaji, kwa sababu ya muda wa kwetu umekwenda sana. Ni mengi ambayo tungependa kuweza kuzungumza, lakini tutakuwa tunatenga muda tena, maanake waziri ana mengi ya kuweza kutufundisha. Tutakuwa tunamuita tena waziri na pamoja na washirika wakuu wa AMREF ili waendelee kutufunza mengi na zaidi. Lakini kwa sababu ya muda, kutoka kwangu Ivan Vodohi, sina la ziada, ila ni kuambia asante sana wote ambao wameweza kutegea. Wiki ijayo pia tutakuwa nakutana papa hapa kwenye jukwaa la Gumzo. Endelea kutizama Sayari TV, natumai utakuwa unabarikiwa. Bye bye for now.